Mimi kama afisa michezo, utamaduni na sanaa halmashauri ya Jiji la Mbeya ambaye ni mkuu wa kitengo hicho, niseme tu sisi tunatambua uwepo na umuhimu wa michezo yote, michezo mikubwa na michezo mingine yote midogo. Na hata ulipoangalia kwenye tamasha hili la bonanza hili la leo, tumefanya michezo yote, yani hakuna mchezo ambao tumeuacha. Tumejitahidi kugusa kila sehemu na kila mchezo. Hii ni katika kutambua kwamba michezo yote ina umuhimu, si soka tu, lakini kila mchezo una umuhimu wake, na ndio maana mmeona watumishi wengi hapa wamejitokeza kucheza michezo hiyo. Ni kweli kuna mingine haijapewa hadhi kubwa kama michezo mingine kama soka, lakini ndio maana sisi kupitia bonanza hili tumeonyesha ni umuhimu gani michezo hiyo inayo. Lakini sambamba na hayo, hatuwezi kusema hiyo michezo sisi hatuipi hadhi sawa. Ndio maana hata tuna historia ya kushiriki mashindano makubwa kama ya watumishi ya SHIMISEMITA, shirikisho la michezo serikali za mitaa, na tuliwahi kupata ushindi wa mchezo wa bao, mshindi wa kwanza kwa wanawake na wanaume. Lakini pia tuliwahi kupata ushindi wa karata. Hii ni katika jitihada za kuona kwamba michezo hii nayo ina umuhimu wake na kupewa kipaumbele.
Pengine bonanza hili inaweza ikawa ni sehemu ya maandalizi kuelekea siku ya Mei Mosi, maana taarifa zilizopo ni kwamba huenda hata siku ya Mei Mosi pakawa kuna bonanza kama hili. Inaweza ikawa ni sehemu ya maandalizi pia kuelekea siku ya Mei Mosi.
Yeah, ni pamoja na hilo. Lakini bonanza hili lina mambo makubwa. Yaani ni sehemu ya maandalizi ya mashindano yote yanayofanyika katika ngazi za halmashauri mpaka ngazi ya taifa, ikiwemo Mei Mosi, SHIMISEMITA. Kuna watumishi hapa wanachezea timu za wizara, wanatoka humu wanaenda. Kwa hiyo sisi bonanza hili ni mwanzo tu wa maandalizi ya mashindano mengine makubwa yanayotokea katika halmashauri, lakini na mikoa na ngazi ya taifa.
Nasema kama ni maandalizi. Sasa unaambia nini watumishi ambao wameshiriki kuelekea kwenye mashindano haya?
Kwanza kikubwa ni washukuru kwa sababu kwa kweli watumishi wamejitokeza kwa wingi, wamejitoa sana katika michezo yote iliyofanyika hapa. Lakini nitoe wito waendelee na mazoezi, mambo mazuri sana tunawaahidi yanakuja kwao. Sisi tuko maafisa michezo na utamaduni kwa ajili ya kusimamia na kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo tuwaahidi tu kwamba tutawafanyia mambo makubwa katika sekta hii ya michezo. Kwa hiyo wajitokeze na waendelee kujikita kwenye vipaji vyao, kila mtu na mchezo wake aendelee kucheza, kwa sababu hapa ni mwanzo tu, tunakuja kwa makubwa zaidi.
Haya, twende.
Kikubwa tu nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuipa michezo kipaumbele kikubwa. Kuna mashindano makubwa mengi ambayo tunashiriki sisi kama watumishi kwa ngazi ya taifa karibu kila mwaka. Hii yote ni katika ni kuonesha kwamba ni jinsi gani yeye anathamini michezo na ndio maana anatupa hiyo fursa. Lakini hata kitengo cha utamaduni miaka ya nyuma kilikuwa, utamaduni na michezo miaka ya nyuma kilikuwa ni kitengo tu ambacho kiko chini ya vitengo vingine, lakini kwa sasa ni kitengo kinachojitegemea, kimesimama chenyewe. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali inathamini michezo, na ndio maana kumewekwa kitengo kijisimamie ili kiweze kusimamia vizuri maendeleo ya michezo katika ngazi za halmashauri, mikoa mpaka taifa. Lakini pia ninawashukuru na viongozi wa mkoa, wilaya kwa usimamizi mzuri wanaotoa kwetu na miongozo ambayo inatufanya sisi kama halmashauri tufanye vizuri katika michezo. Lakini kikubwa sana nimshukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya Jiji la Mbeya kwa namna ambavyo anathamini michezo na amekuwa katika bonanza hili, amekuwa ndio mdhamini mkuu, ameliwezesha karibu kwa asilimia 99.9 kukamilisha hiki mnachokiona hapa leo. Hii ni katika kuthamini watumishi wake. Tumefanya kazi kubwa. Halmashauri ya Jiji la Mbeya imefanya mambo mengi. Tuna miradi mingi ya afya, elimu, miradi ya kiuchumi, tumejenga madarasa, tumejenga shule, tumekarabati, watoto hawakai chini.
Kila mmoja katika hayo yote yaliyofanyika amesimama kwenye nafasi yake. Kila mtumishi unayemuona hapa amesimama kwenye nafasi yake kwenye kitengo chake kuhakikisha haya yote yanaenda. Tumekusanya mapato karibu bilioni 17 na pointi. Ni jitihada kubwa ambazo watumishi wa Halmashauri ya Jiji la Mbeya tumefanya tukisimamiwa na yeye mkurugenzi wetu John Nchimbi hadi kufikia hapo tulipofikia. Kwa hiyo yeye akaona kwa kuthamini jitihada za watumishi wake katika hilo, tuwe na bonanza kama hili, ikiwa ni sehemu ya kujipongeza, ikiwa ni sehemu ya kujiburudisha, ikiwa ni sehemu ya kufurahi pamoja sisi kama watumishi, kufahamiana, kujenga upendo, mshikamano, umoja na mambo mengine kama hayo.